Namna kuhakikisha kwamba taifa letu linakaa kwenye, na nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba mimi na wizara yangu hatuna majibu ya kila maswali na hatuna ubunifu wa kila kitu. Tunahitaji kutegemeana. Kwa yoyote yule mwenye mawazo mazuri, mathalan tunataka tu brand magari yetu yote ya mwendokasi hapa mjini, tunataka tu brand treni yetu, tu brand mpaka na ndege yetu. Na naomba kutumia fursa hii kumpongeza sana mtendaji mkuu wa shirika letu la ndege Engineer Ulanga. Yeye mwenyewe amekuja na concept, anambia Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nikubrandie ndege kwa namna ambayo dunia itashangaa. Na bahati nzuri shirika letu la ndege hili chini ya waziri wetu Profesa Makame Mbarawa, sasa hivi tuna destination 16 ndani ya Afrika. Yaani unaweza ukatoka hapa kwenda South Africa, ukatoka hapa kwenda Zambia, ukatoka hapa kwenda Congo, ukatoka hapa kwenda Nigeria, kwenda Ghana. Yaani Tanzania inazidi kupanuka.
Maalim Mfumbe, mganga tiba asili toka nchini Malawi, ni bingwa wa magonjwa sugu na matatizo ya kibinadamu kama vile kumrudisha mpenzi, kumvuta mtu aliye mbali na kumfanya akupe unachokitaka. Lakini pia kuna dawa za mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa mali, na bila kusahau anasafisha nyota, anafanya visomo kwa matatizo mbalimbali, kufunga kesi kwa mtu aliye na kesi, kupandishwa cheo kazini na kumfanya bosi akusikilize kwa kile unachokitaka. Maalim Mfumbe anatoa pete za bahati zenye nguvu za kuvuta mali na utajiri wa majini bila kafara. Huduma hizi utazipata popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Maalim Mfumbe ni suluhisho la matatizo yako.
Sasa nimesema vituo 16 au nchi 16 ndani ya Afrika, na anaendelea kuongeza nchi zingine Mheshimiwa Mbarawa. Kwa ndege yetu pia ya Tanzania itakuwa branded kwa muonekano wa Kiafcon. Lakini pia maduka, tunaenda kwa wenzetu tukaona maduka yao wana bendera, wana nini, wameshajiandaa. Kwa tunaomba kwenye kila mwenye wazo jema asisite kuja. Sasa tunajipanga ndani yetu, kwa naongea na watendaji, nimeomba pia na wapenzi wa mipira waanze kutengeneza kamati. Wakati mwingine hao akina Shafii, akina Oscar, tutengeneze kamati ya kutengeneza mashindano yale ya tournament za kabla ya AFCON. Hivi kuna dhambi gani tukiwa na tournament ya mabalozi, a diplomatic tournament ya kuelekea kwenye AFCON? Kwa sababu mabalozi hao wakishiriki, wao watatoa taarifa kwenye nchi zao. Wakitoa taarifa kwenye nchi zao, wanaandaa watu wao kuja wapi? Kwenye nchi yetu. Tuna nchi za maziwa makuu hapa. Tukitengeneza tournament ya nchi za maziwa makuu kuelekea AFCON, na yenyewe pia ni tuna sekondari hapa. Tuna watu wa mtaani wale wataalamu wa ndondo wale. Kwa tunaweza kutengeneza mashindano tofauti tofauti, tukajikuta kuanzia asubuhi, mchana, jioni kazi zinaendelea. Lakini nishawahi kutoa maelekezo kwenye wizara, nataka kuona pia mashindano ya wanamuziki. Jamani, wakija nyimbo zetu zinapaswa kutumika. Tusiruhusu wasanii wetu hawawezi kutunga nyimbo wakaja kutunga wageni, na si tutunge. Nishasema nafikiri tuikaa kikao na tafuatilia, kwa sababu nimeona kama kuna ukimya fulani hivi. Tulikubaliana wale wa ngoma waanze mashindano ya ngoma, tuwe na vikundi bora vya ngoma. Kama ni madansa waanze, sababu pia ukiachilia mbali ya uwanja, ndani ya pichi tutakuwa na fani zone, maeneo mbalimbali ya wapenzi wa michezo ambao wao hawataingia kwenye uwanja kutokana na ukubwa, lakini watakaa mahala kuangalia mpira. Unakuwa na skrini pale unakuta ina mita 8 mpaka 12 kwa 7, wanakaa watu pale, kutakuwa na ngoma, kutakuwa na vyakula. Nilikuwa nataka kwa mfano kama sasa hivi, wapi ukitaka kula chakula asili cha Kiafrika au cha Kitanzania unapata mgahawa huo. Watakuja wataka kula chakula cha kwao, wataka kula chakula cha Afrika, wataka kuonja chakula chetu. Morocco kule tulikuwa tukila kila ukienda mahali unaambiwa Moroccan tea. Utakunywa tu, kuna chakula chao kile inaitwa si nini ile? Shushi nini ile? Shushi. Sushi. Utakula tu. Sisi wakija watakula wapi? Wapi? Kwa naomba tuione hii jamani, tusijadili mambo ambayo hatuingizii pesa. Tujadili mambo yanayotuletea nini? Kwa naomba pia kwenye wizara yetu watu wa utamaduni ambao wako kwenye kila wilaya au kila kwenye mkoa wahakikishe tunaandaa Vikundi vianze kushindana, tupate kikundi bora
Mali Mfumbe, mganga tiba siri toka nchini Malawi, ni bingwa wa magonjwa sugu na matatizo ya kibinadamu kama vile kumrudisha mpenzi, kumvuta mtu aliye mbali na kumfanya akupe unachokitaka. Lakini pia kuna dawa za mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa mali, na bila kusahau anasafisha nyota, anafanya visomo kwa matatizo mbalimbali, kufunga kesi kwa mtu aliye na kesi, kupandishwa cheo kazini na kumfanya bosi akusikilize kwa kile unachokitaka. Mali Mfumbe anatoa pete za bahati zenye nguvu za kuvuta mali na utajiri wa majini bila kafara. Huduma hizi utazipata popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Mali Mfumbe ni suluhisho la matatizo yako.
ambapo tunasema hiki kikundi kitakaa, vingine vitatumika kwenye uzinduzi, vingine vitatumika kwenye kufunga, vingine vitatumika kwenye fun zone, lakini kote itakuwa ni mtengenezaji wa nini? Wa pesa. Sambamba na upande wa chakula, lazima tuwe na kampeni ya vyakula vyetu, lazima tutengeneze mazingira ya maeneo ya kutembelea tu, site zetu za kwenda kutembelea. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ndugu zanguni, na kazi hiyo hatuwezi kuifanya sisi peke yetu. Nyie wanahabari mna mchango mkubwa, na tunaomba tushikamane, tufanye wote kwa pamoja, tufike kwenye hatua ya kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, naomba pia nimshukuru sana rais wetu wa FIFA. Naomba makofi mengi kwake. Tulipata nafasi ya kwenda kumtembelea na nyinyi ni mashahidi, na katika mazungumzo kuna mambo nilimuomba. Unajua, nimeshagundua si kila kitu unachoongea na wakubwa kiseme mapema, kwa sababu naona kama okay, ngoja niseme hivi, roho ya ushirikina ni uwezo wa kuwaza mambo mabaya juu ya mwenzako bila hata kuelewa kwa nini unamwazia mabaya. Yaani ukitaka kujipima kwamba ndani yako kuna karoho ka ushirikina, ni ile namna unajisikia tu vibaya ukimwona fulani kavaa vizuri, unajisikia tu vibaya ukimwona mtu anaendesha gari nzuri. Mimi zamani nilikuwa sielewi kwa nini wazee wanasema kwamba usiseme kwanza, fanya, alafu watu watakuja kuona. Ukisema mapema mambo yanafanya nini? Kuna watu wana roho mbaya hapo. Unaweza ukashangaa ukasema tulikaa na fulani tukajadili 1 2 3, anaweza kuanza kumwandikia email kule. Usiwape hao watu, wenyewe hawajulikani. Yaani utasikia. Sasa jana usiku nilikuwa naongea na katibu mkuu wangu, nikawa na chat hapa na kiongozi mkubwa, lakini nafikiri tuendelee na hizi chat tu kwanza, mambo yakishaiva watakuja kuona Watanzania, kwa sababu kiwahi hivi unaweza kushangaa mtu anaanza kupeleka habari. Yani nia ni njema, lakini mtu anatafuta tu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kujipima sisi Watanzania, pima moyoni mwako kwamba mimi ni mshirikina au sio. Na namna ya kujipima, ukiona jambo la mtu mwingine roho inakuuma, unakasirika, jua tu dalili za ushirikina zinafanya nini, za kunyemelea. Sasa tulifanya kikao kikubwa na rais wetu wa FIFA. Yale tuliyomuomba hatuwezi kuyasema yote, lakini kila linalofanikiwa tunamshukuru Mungu, tunatamka. Moja, tulimuomba atupe support kwenye hizi mini pitch ambazo zinatolewa na FIFA, zinaitwa FIFA Arena.
Mali Mfumbe, mganga tiba siri toka nchini Malawi, ni bingwa wa magonjwa sugu na matatizo ya kibinadamu kama vile kumrudisha mpenzi, kumvuta mtu aliye mbali na kumfanya akupe unachokitaka. Lakini pia kuna dawa za mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa mali, na bila kusahau anasafisha nyota, anafanya visomo kwa matatizo mbalimbali, kufunga kesi kwa mtu aliye na kesi, kupandishwa cheo kazini na kumfanya bosi akusikilize kwa kile unachokitaka. Mali Mfumbe anatoa pete za bahati zenye nguvu za kuvuta mali na utajiri wa majini bila kafara. Huduma hizi utazipata popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Mali Mfumbe ni suluhisho la matatizo yako.
Na Mungu alivyo mwema katutumia email kuconfirm ya kwamba amekubali kutupatia, na ametupa namba za kuanza nazo, na zikienda vizuri tumepewa namba nzuri sana ambayo tuna uhakika hiyo namba karibia kila mkoa ataweka signature ya FIFA Arena. Sasa kazi ni kwetu, na sasa tunajiandaa na TFF, kwa sababu haya mazungumzo yako hivi serikali mnayafanya, Lakini mlango wenu wa kupitia ni TFF. Kwa hiyo tukishafanya sisi mazungumzo, mlango wetu unapita ni wapi? TFF. Na vile viwanja vitakuwa viwanja vya umma, sio kwamba itakuwa ni kampuni ya miliki. Itakuwa ni mali ya nini? Ya umma. Kazi yetu sisi sasa itakuwa ni kuregulate, kuhakikisha kwamba vinatunzwa na vinatumika kwa makusudi ya kuhudumia public. Sasa tumeshapewa idadi ya kuanza navyo na ametoa kabisa kwenye email, tunaanza na hivi, baada ya hivi nitaongeza idadi ya hivi. Sasa nikicheck ile idadi inatosha karibia kila mkoa kupata kiwanja, na ikiwezekana kuna mikoa mingine wanaweza kupata mpaka viwanja viwili. Na hiyo ni jukumu ambalo tutakaa sisi upande wa serikali, alafu tuone tunaanzia wapi. Of course kikawaida kabisa wangesema tuanzie Arusha, lakini mimi nataka tuanzie sehemu tofauti kwa sababu si maji yanapotokea ndipo pana unyevunyevu. Yaani bomba linamwaga maji alafu ndondo zinachota penyewe paloani. Lakini kwa sababu Arusha tumepata miradi mingi inayoendelea, tutaka hivi viwanja vya FIFA tuanze kwenye maeneo mengine ambayo hajapata fursa kabisa, ili kama sehemu ya kuchochea, sehemu kama Morogoro hivi tuweze tukapeleka pale, sehemu kama Njombe, sehemu zingine zile kama Tabora, tunahakikisha tunapeleka huko, sehemu kama Mwanza pia. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo tutaangalia namna ya kuwafanyia kazi. Lakini sambamba na hilo, serikali inao mpango wa kufufua viwanja vingi kadri iwezekanavyo. Kwenye kikao chetu kuna fedha ambazo zipo ambazo rais wa FIFA alituambia, na sisi tumeweka mpango wa kuziomba zile fedha ili vile viwanja vyote vilivyojengwa zaidi ya viwanja 30 vile. Viwanja karibia 34, serikali tuna mpango wa kuvifufua. Na Mheshimiwa Rais ameshasema angalieni, alafu tumpelekee majibu na yale majibu atatupa mwongozo namna gani ya kufanya. Kwa kweli nisiendelee kusema na nyinyi kwa sababu najua hapo memory zimeshajaa na ninakoendelea tutaanza kuhojiana baadaye, story mbona siioni, kumbe kadi ilikuwa imeshafanya nini? Imeshajaa. Asanteni sana na nawatakieni majukumu mema ya siku ya Jumatatu.